Nataka moyo uliopondeka, moyo wenye hofu, moyo wenye kutetemeka, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tukufu kwa Mungu wetu. Tumechelewa kuanza ibada, tumeanza saa 4:30. Sijui Sunday school mlianza saa ngapi? Kweli tumechelewa kiasi cha kufanya saa 3:25. Jumapili tutaanza saa 3 Sunday school.
Amina.
Amen.
Asante.
Amen. Shangilie Mungu tena.
Amina, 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 amina.
Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kusimama tena Jumapili hii. Bwana asifiwe.
Amina.
Tarehe ya kwanza ya mwezi wa 11 2020. Nataka tuendelee pale tulipoishia Jumapili. Wale wanaokumbuka, somo lilikuwa linasema ushindi dhidi ya falme na mamlaka za giza. Ushindi dhidi ya falme na mamlaka za giza. Kwa nasikiliza kwa makini wakati baba naomba hapa, anasema Roho Mtakatifu aseme na mtu mmoja mmoja, hata kama ni nje ya ujumbe huu, angalie mtu husika anahitaji nini na amsaidie kupitia hicho. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa nyingine mnaweza mkafundishana mambo mengi sana, mambo mengi sana, lakini kama wanaopokea yale mambo mengi hawajatengeneza mazingira, inakuwa haina utofauti na kumpigia mbuzi gitaa. Haelewi achezaje kwa sababu hajazoea kucheza mziki. Kwa hiyo ni vizuri sana tuupeleke mziki kwa watu ambao ukipigwa watacheza. Bwana asifiwe. Kuliko upige mziki kwa watu ambao hata ule utayari wa kucheza mziki haupo. Kwa hiyo kama kuna watu ambao hawapo tayari kucheza mziki, Mungu anene nao kwa namna ambayo atawatengenezea utayari wa kucheza mziki. Na kwa wale ambao wapo tayari kucheza mziki mchana wa leo, Mungu awapigie mziki. Kwa hiyo kila mmoja Mungu ampe vile anavyostahili kupewa. Nafikiri hiyo itasaidia zaidi. Tuliangalia mambo kadhaa mawili makubwa ya kutusaidia. Awali tulikuwa na utangulizi, wale waliokuwepo asubuhi, nafikiri nilienda spidi sana kwa sababu ya tukio la uchumba lililofanyika hapa, lakini waliokuja jioni nilirudia kidogo ili angalau kuongeza nyama chache. Siwezi kuongeza kila kitu, lakini mimi ninaamini kama mtu ana nia ya ndani na akishatengeneza kiu, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumfundisha mtu husika mambo mengi sana kuliko hata haya yanayotokea hapa madhabahuni, kwa sababu kila mtu Roho Mtakatifu ni wa kwake. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni wa kila mtu, na Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kunena na mtu mmoja mmoja, basi anaweza akanena na mtu mmoja hata baada ya ibada akamwelekeza mambo mengine ambayo yamkini hata hayajanenwa hapa. Bwana asifiwe. Na Historia ya somo hili nilisema huko nyuma tulijifunza ushindi pale unapokutana na vita. Nafikiri tulikuwa tuna somo fulani hivi linaloelezea jinsi ya kupigana vita vya kiroho, na tukasema vina ngazi kubwa tatu. Kuna kushindana na mapepo, kuna kushindana na wakuu wa giza ambao ni watu wanaotumia nguvu za giza. Tukaweka mifano kama washirikina, wachawi na watu wengine wa aina hiyo, wapunga pepo na kadhalika. Hao ni watu lakini wanatumia nguvu za giza. Lakini kuna wafalme, kuna wenye mamlaka. Hii ni ngazi ya tatu ambayo hatukuwahi kujifunza, niliitaja tu na nikasema ni somo gumu ambalo kwa kutaka kama kutaka nisingekimbilia haraka kufundisha, kwa sababu lina mambo magumu magumu ambayo mpaka uweze kuyaelewa hata mtu unayefundisha inakutuchukua muda mrefu. Unamwomba Mungu, unasoma Biblia, unarudia tena, unarudia tena, unarudia na kurudia, unapata kitu kimoja unakiandika chini, unapata kitu kingine unaandika chini. Kwa hiyo saa ingine unataka hata kulikimbia somo, unatamani upate somo ambalo angalau ni direct kidogo, watu wataelewa haraka. Ndio maana hata Jumapili nikasema lilikuja wakati nimelala, kwa sababu nililala sina ujumbe wa kufundisha Jumapili ile. Kwa likaja nikalikataa kwamba siwezi kufundisha somo hili, alafu nipo katikati ya msitu, na baadaye nikatokeza mbele ya msitu. Wakati nipo katikati ya msitu nikafikiri hamna chochote kinachoweza kufanyika kwenye eneo lile, lakini ghafla mbele ya msitu nikakutana kuna watu wamejenga, alafu kuna shule na mvua ikanyesha. Nikakaa kwenye nyumba fulani hivi kwenye ndoto, lakini wakati tayari nimeshatajiwa somo hili nikalikataa. Baadaye nilipoamka ndipo nikapata tafsiri kwamba ulichokikataa unaweza ukafikiri ni msituni. Unajua maana ya msituni, maana yake hakuna cha maana sana chochote. Unaweza ukafikiri somo hili aidha ni gumu na unafikiri kwa wale watu haliwezi kuwasaidia, lakini kuna watu ambao somo hili linaweza likawasaidia kwenye maisha yao, na mimi ninaamini hivi. Kwa hiyo ule uvivu wa kutaka kulikwepa ukanipotea asubuhi. Kwa nikaanza kupitia maandiko upya, na nikaanzia na ile ile Waefeso 6:12. Nikaanzia na andiko lile lile. Baadaye nikaja nikarukia kwenye Danieli, kwa sababu msingi wa somo kipindi kile ulianzia kwenye Danieli. Sasa unaweza ukaona somo lilizaliwa kwenye Danieli, alafu sikufundisha kwenye Danieli, nikafundisha vitu vingine, alafu nikakata. Baadaye sasa nikakosa ule ujasiri wa kuendelea, lakini baadaye ujasiri ulipokuja nikaendelea. Kwa Jumapili tukagusa na kugusa na kugusa. Kwa hata Jumapili hii nilikuwa nataka niache. Mambo ya ajabu sana. Kwa nikaanza kupambana kupata kitu kingine. Ukiwa unasimama madhabahuni unaweza ukaelewa ninachosema, hata kama usimami hapa, wanaosimama sehemu nyingine unaelewa kwamba ukisema utasimama, lazima kitu kinakuja, nitafundisha nini? Kwa sababu huwezi ukasimama ukaanza kusimulia historia ya maisha yako peke yake, kwamba mimi nilizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili, mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa huwezi ukaanza kusimulia mambo hayo. Bwana asifiwe. Kwa kuna namna unatakiwa sasa uanze kufikiria, nitasema nini mbele za watoto wa Mungu wale. Kwa hiyo unajua, kwa kitu cha namna hiyo, kwa muda mwingine unachukua na Biblia au maandiko yanakuja na vitu vingine vya aina hii. Kwa hicho kitu kingine kikakosekana. Sasa nikasema basi ngoja nirudi kwenye somo la kwanza, nikapewa kitu cha tatu kingine cha kuongezea. Wakati jioni hapa sijaandika, lakini sina uhakika kama hapa nilipoandika nitamaliza. Inawezekana hata kama jioni nitapata nafasi nitaendelea hapo hapo. Lakini jambo la kwanza nililolisema siku ile, tuendelee, kwamba Mungu anaweza akaingilia kati ili Mungu akushindie dhidi ya wenye mamlaka na wafalme. Mungu mwenyewe anaingilia kati na kukusaidia unaposhindwa. Tukasema Danieli alikuwa anafanya maombi. Alipofanya maombi, Majibu yakatoka yakazuiliwa. Uwezo wa kuzuia kilichotumwa na Mungu kilitoka wapi? Biblia inasema wafalme wa Uajemi walizuia, walimzuia Gabrieli asipeleke majibu kwa Danieli. Walizuiaje kitu kilichotumwa na Mungu? Walizuiaje wakati dunia ni ya Mungu, anga ni la Mungu? Walizuiaje? Hilo ndio swali la muhimu la kujiuliza. Kwa nini walizuia? Wana nguvu kiasi gani ya kuzuia kitu kilichoachiliwa na Mungu? Kwa nikakueleza kwamba maeneo tofauti tofauti katika dunia hii shetani aliwahi kujimilikisha kabla Mungu hajajimilikisha. Ndio maana Biblia inaposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu zipi? Nguvu za Mungu. Manake unapotaka kwenda kumiliki, unapotaka kwenda kuteka, mahali unapotaka ufalme wa Mungu uzaliwe, lazima uwe na nguvu, kwa sababu kila utakapoenda utakuta shetani ameweka ngome zake pale. Kila utakapoenda utakuta shetani amewekeza pale. Shetani amewekeza. Biblia inasema shetani alikuwa wa kwanza kuja duniani. Kama ufikiri ni kitu cha uongo, fuatilia historia. Dunia iliumbwa kabla mwanadamu hajaumbwa. Shetani alikuwepo kabla mwanadamu hajaumbwa, akiitwa Lucifer enzi hizo. Alikorofisha na kuachiliwa duniani. Adamu amemkuta adui ni mwenyeji duniani, anajua kila mipaka ya dunia hii. Ndio maana alianza kutengeneza hata plani za kuja kumlaghai alipoachiwa Edeni. Shetani alikuwepo. Kwa hiyo dunia hii tayari alikuwa ameshajua mipaka yake, amejua kona zote na anataka iwe ya kwake. Na Mungu kwa nini amemuondoa mbinguni alafu amemleta duniani? Maana anasema kama unafikiri huku ni kwako, huku sio, labda nenda duniani huko ukapambane na hali yako. Na akasema najua hii nayo sio ya kwangu, dunia sio ya shetani, ni ya Mungu. Kwa akajimilikisha, kwa akaanza kutengeneza, na kwa sababu aliachiliwa na watu wake, manake malaika zake na timu yake, kwa naye akaanza kugawa madaraka mbalimbali, akatengeneza na mapepo, akatengeneza na majini, akatengeneza kila kitu, naye akawa kama Mungu. Bwana sifiwe. Akawa naye anatafuta na watu wa kumwabudu, kwa sababu Mungu hakumuumba Adamu na Eva kwa ajili ya shetani, aliwaumba kwa ajili yake. Shetani naye akaanza kutafuta watu, kwa sababu ni roho na Mungu ni roho. Kwa hiyo kama shetani ni roho, sasa atafanyaje kazi zake duniani? Malaika hawana miili kama hii tulio nayo, hawana damu kama hizi tulizo nazo. Kwa hiyo akaanza na yeye kutafuta watu. Najaribu tu kukueleza kwamba shetani katikati ya dunia hii, maeneo mengi sana ambayo wewe unafikiri ni ya wewe kuchomozea, alishawahi. Kwa hiyo kinachotakiwa ili tumuovercome, manake ili tumuondoe kwenye miliki ile, tutawale sisi, lazima tutakutana na vikwazo. Tutakutana na kikwazo cha mapepo, tutakutana na kikwazo cha wachawi wakuu wa giza hawa, tutakutana na kikwazo cha wafalme. Sasa kikwazo cha wafalme au wenye mamlaka ni kikubwa zaidi. Wanaweza wakawa katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, wanaweza wakawa katika aina yoyote. Shetani anaweza akaweka wafalme wanadamu kabisa ambao wamekaa kwenye nchi, amewapa mamlaka, amewapa wengi sana ambao tunasoma kwenye Biblia ambao walikuwa ni watu wenye mamlaka, lakini hawako upande wa Mungu, wako upande wa shetani. Hawamwabudu Mungu, wanamwabudu shetani, na walikuwa na timu yao. Na siku moja nafikiri nilikutajia nikasema, unapozungumzia habari za Farao, Farao ni mfalme, lakini huwezi ukasema ni mfalme ambaye alikuwa anatimiza mapenzi ya Mungu wakati wote. Sio wakati wote kwamba alikuwa yuko upande wa Bwana. Ni kweli Biblia inasema alimtia moyo mgumu. Unapozungumzia kina Nebukadneza, walikuwa ni wafalme, lakini angalia mifumo ya ufalme wao wote ilikuwa inaelekea wapi. Sasa kama unataka kuanzisha utumishi wa Mungu kwenye nchi ambayo Nebukadneza ni mfalme na ni mfalme aliyewekwa na shetani, unafanyaje fanyaje? Unafanyaje fanyaje? Lazima kifanyike kitu cha tofauti Kiasi ambacho mfalme mwenyewe anasema kwa kweli hapa nimeshindwa. Shangilie Mungu kama unanielewa. Sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi kwamba ufalme wa Mungu utashuka Babeli. Wakati huo Nebukadneza ndiye mfalme na haamini kuhusu Mungu uliye naye. Lilikuwa sio jambo jepesi. Haliwezi kuwa jambo jepesi hadi kesho. Lazima ifike mahali ambapo Mungu mwenyewe anaingilia kati katika baadhi ya mazingira. Ndio ilikuwa pointi ya kwanza. Ndivyo alivyoingilia kwa Danieli, akasema Mikaeli, nenda kamtandike shetani. Kama anafikiri ile ni nchi yake, sasa ninaingilia kati, ninamtandika na majibu yanamfikia Danieli. Na nikasema kuna vitu huwezi kupata, bora wewe sema tu Mungu katika hili ingilia kati. Mungu mwenyewe aingilie kati, amtandike huyo mfalme wa Uajemi aliyekamata majibu ya maombi yako. Aje mwenyewe amtandike huyo aliyekamata. Mungu mwenyewe, kwa sababu kwa nguvu zako, kwa maombi hayo unayoomba kila siku hayawezi kusaidia. Danieli alifunga siku 21, majibu yalikuja siku ya 24. Lakini majibu yaliruhusiwa siku ya kwanza. Siku zote 23 anaomba haelewi kwa nini Mungu hatokezi majibu. Mungu aingilie kati mwenyewe, apambane mwenyewe kama alivyopambana kwa Musa kuhakikisha kwamba haendi jehanamu, anakwenda mbinguni. Lakini alikuwa amekosea, alikuwa amesababisha shida fulani, lakini neema ya Bwana imemfunika. Na kama ni hasira imepelekea, yamkini alitubu, lakini shetani akataka kumng'ang'aniza kwamba no, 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 huyu sio wa kwako. Mbona Paulo ametumia hasira, amejitwalia utukufu mwenyewe, badala ya kupiga ule mwamba kwa utukufu wa jina lako, amepiga kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo huyu sio wa kwako. Mungu akasema no, kama unafikiri una haki, ngoja nikutandika. Akamtandika, akamwachia Musa akaenda kwake. Hilo hilo litatokea kwa wana wa Israeli. Ilisema miaka mingi ijayo, Yesu alikuja wakamkataa, lakini wakati huo huo Biblia imeahidi kuwaokoa. Wataokolewaje wakati shetani ni roho na anawashitaki mbele za Bwana? Kwa Biblia inasema ataondoa ule ushitaki. Anaondoa ushitaki kwa maana ipi? Maana yake atamtandika katika anga. Biblia inasema ataondolewa kwenye anga, na Biblia inasema atashindwa kwa damu ya mwana kondoo. Sasa unaweza ukaona enzi zetu hizi tumepewa damu ya Yesu kama silaha mojawapo ambayo tukiambatanisha na imani tuna uwezo wa kutandika falme za giza, tuna uwezo wa kutandika mamlaka za giza, lakini ni pale tunapoitumia kwa imani, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya kanisa la Bwana, inanena mema kwa ajili ya watumishi wa Yesu. Haleluya, haleluya. Hatubahatishi tunaposema damu ya Yesu ipo kazini. Biblia isingesema malaika Mikaeli atakaposhuka na jeshi lake watamtandika shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Sasa tukaona hata neno la Bwana ni silaha, lakini damu ya Yesu itamshinda shetani. Damu ya Yesu manake ni nini? Wana wa Israeli wamekosea, lakini kwa damu ya Yesu, damu hii inanena mema kwa ajili yao. Kwa hiyo makosa yao damu hii inalipa. Kwa hiyo shetani huna nafasi ya kuwashikilia hapa angani, huna nafasi ya kuwashtaki tena mbele za Bwana. Ondoka, wanatakiwa kukombolewa. Jambo la pili tukasema Mungu kukupatia hekima. Jioni sasa Jumapili, Mungu kukupatia hekima yenye majibu ya maswali magumu au nyakati ngumu. Kwa sababu kama adui ameweka falme zake katika dunia hii, kwa hiyo position zote muhimu kwenye nchi au kwenye mji au kwenye mkoa au eneo lolote lile, shetani akiweka watu wake, maanake amewapa mamlaka, na wenye mamlaka ndio wenye maamuzi. Sasa fikiria, wote wenye maamuzi ndani ya nchi kama sio watumishi wa Mungu inakuwaje? Jaribu kufikiria kama wenye maamuzi makubwa wote sio watumishi wa Mungu. Jaribu kufikiria kipindi cha corona, alafu rais hamjui Mungu wala haheshimu Mungu wala haheshimu mausia ya Mungu, anaingiza watu lockdown, anazuia ibada, anazuia kila kitu kwa sababu haamini katika Mungu. Lakini watu waliookoka wana uwezo wa kukalia kiti cha urais kiasi ambacho hata wakisikia corona iko Ulaya haijafika Tanzania, wanaitisha maombi, hawasubiri ifike nchini. Wana uwezo wa kuitisha maombi hata iko huko huko, kwamba jambo hili si jema.
Roho wa Bwana ananena nami. Umewahi kusikia rais gani anasema Roho wa Bwana ananena nami? Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Wewe unafikiri hizo nafasi ambazo watu wamekalia na zimewapa mamlaka sio za watakatifu wa Bwana? Ni za kwetu pia. Lakini ni kwa sababu sisi tulioko ndani ya ufalme huu wa Bwana hatujajua kwamba njia mojawapo ambayo shetani anatawala dunia hii ni kuweka watu wenye mamlaka wa kambi yake. Kwa hiyo anaujenga ufalme wake, anaudidimiza ufalme wa Mungu, anawaendesha wafanye maamuzi yasiyothabiti kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wanafanya maamuzi yasiyothabiti kwa ajili ya ufalme wa giza. Ndio maana ni rahisi sana wenye madaraka na mamlaka kuruhusu ushoga, lakini ushoga kibibilia hauruhusiwi. Kwa ukikuta ufalme wote umeidhinisha ushoga, rais wa nchi yeyote ameidhinisha ushoga, ni ishara kwamba yuko ufalme wa giza. Hiyo ni ishara mojawapo ya moja kwa moja. Wala huhitaji kujiuliza mara mbili kwamba anamjua Mungu hamjui Mungu. Aliyemjua Mungu au anayemjua Mungu hawezi kuidhinisha ushoga. Kwa hiyo watu wa aina hiyo wakiwepo kwenye jamii hawajengi ufalme wa Mungu, wanajenga ufalme wa giza. Kama wanajenga ufalme wa giza, njia mojawapo ya kuwashinda ni hekima, kwa sababu wamekaa kwenye nafasi. Kwa hiyo ili ile nafasi ichukuliwe na watakatifu, Mungu anatupa hekima iliyo bora kuliko hekima yao. Anatupa hekima iliyo na nguvu kuliko hekima iliyo ya kwao. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimpa Yusufu hekima. Kasome kwenye Agano Jipya na yale maandiko niliyokutajia. Biblia inasema Mungu alimpa hekima. Hekima ile ikawa juu ya wachawi wote. Hawakupigana mabunduki pale, hakikufanyika chochote, lakini ni hekima ambayo ndani yake imejaa majibu ya maswali magumu ambayo wengine wote hawanayo, lakini mtu aliyeokoka anayo. Kwa hiyo yakishatoka, watu wote, haijalishi ni ufalme wa giza au ni ufalme upi, wanasema kwa kweli nafasi hii ngoja tumwachie aliyeokoka ili asimamie vizuri, maana hekima yake ni mara 10 kuliko hekima yetu. Haleluya, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na ndio maana Waefeso 3 huwa inasema hekima ijulikane. Nasoma hilo afu nahamia kitu cha tatu sasa. Nataka kulirudia hili andiko, ni zuri sana. Na mengine nilikutajia tu wale ambao hamkuwepo baada ya jioni. Kipengele cha pili ni Mungu kukupatia hekima yenye majibu ya maswali magumu au nyakati ngumu ambazo nchi, mji, mkoa, kanda, chochote kinapitia. Mungu anaibua hekima. Uwe upo kwenye taasisi, Mungu anakupa hekima. Taasisi nataka kuyumba, Mungu anaibua hekima, analeta wazo la kuiokoa ile taasisi. Wakati wanataka kufa, wanajikuta wako salama kwa sababu ya hekima yako. Uwe na uhakika watakupa kiti. Wakikupa kiti, wamekupa sauti. Haleluya! Wakikupa kiti, wamekupa nguvu ya kufanya maamuzi. Na ukifikia hapo, maanake ufalme wa Mungu unaimarika, ufalme wa shetani unadidimia.
Haleluya.
Bwana sifiwe. Waefeso sura ya 3 inasema hivi. Narudia tu ili andiko muhimu sana, kwa sababu unaweza kufikiri hizi hekima ni kwa jinsi ya mwili, ni za rohoni. Zikija zinaonekana nje kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho wanajua. Ndio maana Farao alisema, sijawahi kuona hekima ya namna hii. Hakuna wa kumpa kiti, hakuna wa kumpa maamuzi ya kukusanya chakula kitakachotumika miaka 7, ni wewe tu. Yaani hajaona, japo aliwaita wachawi wote, lakini ilishindikana. 3 mstari wa 8 wa Efeso inasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari. Sikiliza vizuri. Na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo. Alafu anaendelea anasema, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kanisa. Hebu sema kwa njia ya kanisa. Kwa njia ya kanisa, mstari huu wa 11. Kwa njia ya kanisa, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima, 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 hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anaibua kwetu, alafu zinaachiliwa, alafu wafalme wanazijua katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kama wamewekwa na adui, uwe na uhakika katika ulimwengu wa roho pia wanaelewa nini kinachoendelea. Sasa kwenye hii pointi ya tatu ndo nataka niingie ndani kidogo, Mungu kukuinulia watu, na tusipoteze muda mwingi sana hapo, lakini ambao hamkuwepo nimeshataja Luka 21:14 mpaka 15 utasoma hapo. Utasoma Warumi 11:33. Hayo maandiko ya Luka 21:14 mpaka 15 linaeleza jinsi ambavyo Yesu alisema watu wasiwaze watajibu vipi.
Pole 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 pole.
Amen. Luka
Taja tena upya maandiko.
na
Uwe utaratibu, watu wanaandika.
Amen. Luka 21:14 mpaka 15 utakuta Yesu anawaambia wanafunzi kwamba mtakapokutana na misukosuko ya watu walio juu yenu, maana yake kama unahubiri Injili au kama unamtumikia Mungu ukakutana na watu wanaoisonga kazi unayoifanya, uwe na uhakika wana mamlaka au ni wafalme, lakini wa kambi ya adui. Kwa sababu kama ni wa kambi ya Yesu hawezi kuleta msukosuko, wataipa nguvu kazi yako. Lakini angalia Yesu alichojibu, alisema mkikutana na mazingira hayo mnyamaze, Roho Mtakatifu atawapa neno la kuwajibu. Maanake atawapa hekima. Na ukitaka kujua hekima ni silaha, fuatilia Yesu alipokutana na changamoto alifanyaje. Alikuwa anaongea sentensi ambazo wale waliomkusanyikia hawana cha kuendelea, kwamba sasa hapa inakuwaje? Sasa jaribu kufikiri, unatumia tu akili zako, umekutana na mazingira ya aina hiyo, lazima ukwame, utayumba tu. Na andiko hilo linaendana na ile Warumi 11 mstari wa 33. Andiko hilo nililokutajia la Luka 21 linaendana na la Warumi 11. Warumi 11 mstari wa 33. Utakuta Biblia inasema hivi: jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikana. Yaani Mungu akishaleta hekima ndani yako, akishaleta kitu cha kufanya kupitia wewe, haijalishi watakuwepo watafiti kiasi gani, hawatapata majibu, hawatapata pa kutokea, watabanwa kila eneo, alafu hiyo nafasi itakuwa ya kwako. Utaandika na Matendo 6 taratibu taratibu. Bwana sifiwe. Matendo 6:8 mpaka 15. Hii utasoma sasa, Matendo 6:8 mpaka 15, hasara za kutokuwepo kwenye ibada. Alafu tena Matendo 7:9 mpaka 10. Matendo 6:8 mpaka 15, Matendo 7:9 mpaka 10. Waefeso 3:8 mpaka 11 nimeshakutajia. Twende jambo la tatu. Nafika mpaka na dakika 45. Muda wetu kumbe umeshaenda sana. Ngoja nianze angalau utangulizi. Mimi naamini kuna kitu Mungu amesema nasi mpaka hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu kukuinulia watu watakaohakikisha hudhuriki na mipango mibaya ya falme na mamlaka za giza. Mungu kukuinulia watu. Kuna somo tumewahi kujifunza la Mungu mambo jinsi anavyoweza kukuinulia watu. Lakini sasa kuna Mungu anakuinulia watu watakaohakikisha haudhuriki. Haudhuriki na nini? Na mipango mibaya ya falme na mamlaka za giza. Yaani Mungu anatengeneza tu mazingira, anawaibua baadhi ya watu wanaohakikisha unakuwa salama. Unakuwa salama dhidi ya nani? Kumbuka somo ni ushindi dhidi ya falme na mamlaka za giza. Kwa hiyo kama ni ushindi dhidi ya falme na mamlaka za giza, Njia mojawapo ambayo Mungu atakusaidia ili uwashinde, anakuinulia watu. Anakuinulia watu watakaohakikisha. Sasa kama wanahakikisha, tafsiri yake ni nini? Wewe muda huo huwezi. Bwana sifiwe. Manake wanasimama kwa niaba yako. Ni kama mtoto mchanga, ukikutana na mto umejaa, si unambeba, alafu unapita, yeye yuko mgongoni, haelewi kama mnapita kwenye maji mengi au mnapita wapi, haelewi, yuko mgongoni. Sasa anayewindwa ni yule aliyebebwa mgongoni, alafu wewe unajua huyu anawindwa. Au anayetaka kuvuka kwenda ng'ambo ni mtoto mchanga. Wewe huna shida ya kwenda ng'ambo, lakini unagundua amekutana na mto umefurika, akisema ingie hapa atapitilizwa na maji. Kwa hiyo hata kama huna shida ya kwenda ng'ambo, utambeba mgongoni, utamvusha kwenye mto, alafu nasema endelea na safari, kwa sababu tayari ule mto ambao sio saizi yako, lakini kwangu ni saizi yangu, au ule mto ambao wewe kwa muda huu huwezi kuvuka, ngoja nikusaidie kuvuka ili uendelee na safari. Bwana sifiwe. Hii ndio point iliyoko hapa. Sasa tutengeneze msingi kidogo tu kwamba kwenye kipengele hiki Mungu anaweza kukuinulia waombaji au muombaji. Anaweza kukuinulia muombaji au waombaji. Huyu ni kitu cha kwanza anachoweza kufanya. Anaweza kuinua watu wanaokuombea au mtu anayekuombea. Haumfahamu na mfahamu vyovyote vile, lakini njia hii ni muhimu sana. Baadaye sasa nitaanza na mifano iliyopo kibibilia inayoendana na falme na mamlaka. Najaribu kukujengea tu msingi kidogo. Ukisoma Kutoka 17 mpaka 17 mstari wa 8 mpaka wa 13. Ngoja nisome. Nilikuwa nimepanga nisisome, lakini ngoja nisome alafu nifafanue. Kutoka 17 mstari wa 8, Biblia inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyowaambia, akapigana na Waamaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Anaendelea anasema, ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hizi na nini na nini, anaendelea. Sisi tunaishia huo mstari wa 13, maanake weka historia. Biblia inaeleza Yoshua pamoja na timu yake wakiongozwa na Musa pamoja na kina Haruni na wengine wanaendelea na safari kwenda Kanani. Safari inaendelea wakiwa mapumzikoni. Ukasome sasa utaona nini kiliendelea huko nyuma. Biblia inasema walipokuwa wameketi ili wapate kunywa na nini, wakapumzika na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa walipokuwa wametoka kwenye ule mlima Sinai, wanataka kuendelea na safari, wakavamiwa. Wakavamiwa na akina nani? Waamaleki. Ni kundi kubwa, ni kundi kubwa, liko vizuri kabisa, na Waamaleki nao ni wengi. Tunachotaka kukiona hapa kama msingi, kabla hatujahusianisha na falme, ni kwamba Mungu anatengeneza makundi mawili hapa. Musa anamwambia Yoshua, manake inaonekana Yoshua alikuwa ni kama mpiganaji, kwa hiyo alikuwa kama kiongozi wa vita fulani. Kwa hiyo Yoshua, andaa timu ya wapiganaji, lakini mimi, Haruni na Huri tutakwenda mlimani. Kwa hiyo nyie mtakwenda uwanja wa vita, Lakini sisi tutakuwa mlimani tunawaombea nyie mnapopigana. Sasa angalia connection iliyokuwepo hapa. Biblia inasema Musa alikuwa akiinua mikono wanawatandika wa Amaleki, akishusha mikono wanapigwa wana wa Israeli. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba ushindi wa wana wa Israeli haukuwa uhodari wa kupigana kwao, yalikuwa ni maombi ya Musa. Bwana asifiwe. Kuna vitu unafanikiwa leo kwa sababu kuna mtu anaomba. Akinyamaza unafeli. Akinyamaza tu unafeli. Ndio maana Haruni na Huri walikuwa ni waombaji kweli, lakini Biblia haisemi wao wakishusha mikono kule walikuwa wanapigwa. Wakasema okay, kumbe Musa wewe ukishushwa kule wanatandikwa. Sasa kazi yetu ni kuhakikisha mikono yako haishuki. Kwa hiyo wao hawakuhangaika kuomba, wakamtegemeza Musa, mikono iwe juu tu. Anaendelea kusema Bwana shughulika, shughulika kule, shughulika kule, shughulika kule Bwana, shughulika kule Bwana, shughulika kule Bwana, shughulika kule mpaka jioni. Sio maombi mepesi ya mikono iko juu mpaka jioni. Bwana sifiwe. Sio jambo jepesi, palikuwa na kazi hapo, kwa walitakiwa wawepo watu wa kumsaidia. Lakini ninachotaka tujifunze ni kwamba ile vita waliokuwa wanakutana nayo iliwahitaji watu wengine nyuma yao wanaowaombea. Kwa hiyo wao hawawezi kuwa vitani na wakati huo huo wanaomba. Kuna mambo yanakuja kwenye maisha yetu, hatuwezi kuomba wakati huo huo na tukayashughulikia wakati huo huo. Tunahitaji kuyashughulikia wakati wengine wanatuombea. Tunahitaji kuombea wengine wakati wanashughulikia mambo yao. Haleluya, haleluya. Hili ni jambo muhimu sana unalopaswa kujua, unalopaswa kuelewa. Niishie hapo. Karibu mchungaji, mshangilie Bwana wa majeshi. Naona muda wetu umeenda. Baadaye nitakupa mfano wa pili na mfano wa tatu, alafu nitaanza sasa kukupa maandiko ya jinsi ambavyo watu wengine walisimama kuwasaidia watu fulani ili washinde vikwazo vya wafalme na wenye mamlaka. Jioni, Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana.
Utukufu kwa Mungu wetu.
Amina, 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 amina.
Makofi hayatoshi. Mungu akubariki kijana wetu.
Amina.
Tutia nguvu asubuhi ya leo.